Kwa kuongea.
Alichokosea Niffer mwanzo, ile tifutifu ilivyoanza miaka hiyo, nazungumzia mwaka jana, alitakiwa apige buyu. Naongopa sana, hakutakiwa kujibu, hakutakiwa kufanya lolote
Sasa nikwambie kitu. Masha, nikwambie kitu. Maneno ukiakalia kimya yanaumba. Watanzania sisi baadhi yetu ni wepesi wa kuamini uongo. Yaani uongo wanaubeba, ukimwambia hii sio nyekundu, anakuambia wewe unatetea tu, hiyo nyekundu hiyo.
Sana, sio kweli. Sio kweli.
Umeona sasa hivi kuna mastori huko wanasema kwamba Aaliyah kaolewa na Diamond. Umeona? Subiri sasa, Aaliyah kaolewa na Diamond mke wa pili. Kitu ambacho sio Diamond akuficha ndoa toka lini? Hawezi kuficha ndoa. Aaliyah na mahusiano yake mengine kabisa huko.
Kwanza Aaliyah anawezaje kuolewa na Diamond na yeye ni yule bosi wake?
Umeona? Sasa lakini sasa umeona hivyo unavyosema? Utoke hapo uende kuweka jamani, sio uongo, hakuna atakayekuelewa kwa sababu wanataka iwe hivyo. Huwezi kuwabadilisha fikra zao.
Sawa sawa.
Sawa sawa na nani? Ni sawa sawa na Niffer na Anko T, umeelewa, na Lesti. Kwa hiyo Lesti yeye kwake una manufaa. Niffer kumkalia kimya, mimi naona ni sawa alivyoongea. Niffer yani miaka yote kamkalia kimya, imefika hapa. Ndio maana Lesti kajiita Kontawa kwa sababu Niffer amjibu. Na yeye alikuwa anatamani kujibiwa. Alivyomjibu naona sasa hivi atakaa kimya kutulia. Subiri mtaona Lesti hataongea tena kitu.
Yaani Bubu kaongea kwa uchungu hapa tayari.
Bubu kaongea kwa chini, ndio maana hadi alilia, hadi alikemea huko akula chocolate. Alikemea, analia mpaka na chocolate.
Ila mtoto kiboko.
Mtoto kiboko.
Mtoto kiboko, mtoto analia, sijawahi kuona.
Kwenye maombi chocolate imeingiaje?
Wewe kwanza chozi ili hapa jekundu huko anasikilizia utamu wa chocolate.
Huko akula chocolate.
Wote kuona mtu anachamba na chocolate mdomoni, ah bwana we Niffer kiboko mtoto.
Niffer kiboko, Niffer kaweza.
Au nipo mshikaji.